Kudhaminiwa, sitaki kudhaminiwa. Jua ametoka huko akazunguka akaenda kuongea na hakimu. Hakimu, nilikuwa naomba tu nimdhamini atoke nje ya hii kesi. Sasa hakimu akamuulizaje? Sasa kama unamwonea huruma, kwa nini ulimshtaki ukamleta? Maana hapa kesi inaonekana wewe ndio umefungua kesi. Basi nilikuwa naomba nitafute mtu aje amdhamini. Hapana, akienda akafanya tukio lingine, wakawa wamemkataa. Nikamwambia mimi sitaki kudhaminiwa. Wewe ulivyoamua mimi nije nikae kituoni, niacheni nikae kituoni nitulize akili. Niacheni kabisa. Ilikuwa Jumatano nikamatwa, Alhamisi kesi ikasomwa. Ijumaa niko selo. Jumamosi nikamwambia jamani, wale maaskari, lakini mniache niende nyumbani nikabadilishe nguo. Mimi nitakuja, siwezi kukimbia. Kama ningekuwa na nia kukimbia kwenye ile kesi yenu ningeenda, basi naomba nijidhamini. Hawa wakawa wanielewi. Ah, sawa. Jumapili saa 10 nikaambia yule askari, si vyoo vya nje, naomba unisindikize ile mgambo, sindikize nikakojoe. Wapi sasa? Kule si mwanamke, yani hawajuagi sana kule sheria. Yani mwanaume ndo anakupeleka wewe mwanamke chooni, yani mwanaume wewe ndo anakuja kukukamata. Eti kusema hivi eti mwanamke aje akamate mwanamke kule hamnaga. Kanisindikiza kweli choo. Sasa zile choo ni zile choo kama zile za hospitali, maana walikuwa wanatumia ni maana ya kituo hospitali hapa zahanati, yani ka zahanati walikuwa wanatumia choo hiki kimoja. Sasa wamejenga mlango mlango, alafu hapa kuna ukuta hivi kama vile vyoo vya shule zinavyojengwa. Yule askari alivyomaliza, alivyoniona nimeingia, yeye akaenda akasimama. Sasa alivyosimama pale, katega mgongo nini ule mlango wa chooni, afu yuko bize na simu. Sasa ikiwa usiku simu isinakuasili mwanga. Sasa ule ukuta wa pale chooni ulikuwa ni mfupi. Mimi sikwenda chooni, nikachukua ndoo ya pale chooni, nikapanda nikaruka upande wa pili kule chini taratibu, huyo.
Wakati huo mahakamani kule kesi Hujahukumiwa bado.
Ilisomwa. Ilisomwa tu, nikapewa siku za kusikilizwa 14. Unielewa? Nikarudishwa pale pale kituoni, maana kutoka pale kwenda gereza lilipo ni mpaka Sengerema.
Ni mbali.
Sengerema huku na uivuke Sengerema mjini, unakuja kama unakuja Kamanga Kasungamie, yaani ni mbali. Kwa hiyo watu wa kule hata kama wanasikilizwa kwenye kesi, ndio maana ukutaga watu wa kule wengi wako nje ya mzamana mpaka siku anayehukumiwa ndo analetwa wapi?
Magereza.
Ehe, maana pale asipokuwa pale, asipopata mdhamini atahusika tu na pale pale kituoni, atakuwa mle mle, anakuja anasikilizwa, anarudi wapi?
Kituoni.
Mle mle kituoni, kulingana na umbali wa nini.
Wa magereza.
Ehe.
Ehe, hapo sawa, tumeweka sana hapo sawa.
Akafika akafanya nini? Mimi nikamtoroka, sikupita njia ya barabara, nikachanja pori. Pori nililopita, kama unasikia kuna pori moja linaitwa Buhindi.
Buhindi.
Buhindi ndio pori la tatu Tanzania la misitu, miti ya mikaribea la serikali. Sikupita humo, nikapita porini saa 11 asubuhi hiyo. Kwa hiyo ninapita porini hii barabara, lakini tena kuna vile vibarabara vya porini, mimi napita kibarabara cha ng'ambo. Kwa hiyo mimi nikawa nasikia wanafukuzana na mapikipiki, wanajua mimi nimepita barabarani. Mimi niko porini natembea kwa miguu kuanzia saa 11 wameshatafuta, wameshaenda mle barabarani wanatafuta, mimi nimetoroka kituoni, nikaanza kutembea kwa miguu saa 11, saa 12, saa 1 nikatokezea kama kutokezea barabarani, nikakutana na mtu wa pikipiki, nikamwomba lift, akanifikisha hadi wapi? Kanyara. Nilivyofika Kanyara nikapita ofisini kwa mtendaji, nilivyo mpuzi, yaani unajua kumbe ukichanganyikiwa akili na akili huwa inaruzi. Nilivyofika pale kwa mtendaji, kaambia mtendaji, mimi hapa nimekaa mle kituoni, nimewaambia waniruhusu hata wakanibadilishie nguo, nikabadilisha hata nguo, Nitarudi, wamenikatalia. Kwa hiyo mimi nimetoka kituoni, nimetoroka kituoni. Kwa hiyo wakija kunitafuta wewe, wakikupigia simu waambie yule mtuhumiwa yuko wapi?
Kwake.
Yuko huko kisiwani. Watanikuta kisiwani. Yule akaniuliza, wewe umechanganyikiwa? Yaani mbona ulivyokuwa na sasa hivi yani uko tofauti? Shida ni nini? E bana mtendaji, nimekuambia. Hivi ulisikia hata nanuka? Ah, haya nenda. Nikafika nikapanda na boti vizuri. Nikaondoka. Kwa hiyo hawa wakapewa taarifa, yule mtuhumiwa yuko wapi? Yupo kisiwani.
Kisiwani. Mm.
Ha, pale basi walikuja pikipiki tatu.
Mm.
Zilikuja pikipiki sita na maaskari wamekuja mpaka na bunduki.
Mm. Kuja kukufuata.
Utafikiri wanafuata bonge la jambazi.
Mm.
Mimi nilipofika nikaenda hadi kwa mwenyekiti, kwa babu. Mimi babu, nimekuja nibadilishe nguo, maana mimi nawaambia nije nitarudi. Ila akasema, ila babu, sasa hivi umekuweje? Mbona umechanganyikiwa sana? Hivi wewe uko chini ya polisi, askari atakupaje ruhusa wewe uje nyumbani pasipokuwa na mdhamini? Sikamwambia kama mama hataki kuniona kama mimi mwanae, mimi nimekataa usinidhamini, waniache tu hivyo hivyo. Alafu mama hajali, ananiambia hata nikome. Hivi mamako ana akili timamu? Hiyo mimba alipewa kwa kulazimishwa? Wewe si ni mwanae, sasa angekuniga au angekutoa mimba? Nikamwambia sijaja kwenye, nikamjibu tu sijaja kwenye mahubiri. Hebu niache mimi nanuka bana nikaoge. Hii naongea kitu nimejiamini. Nikafika pale kwa rafiki yangu. Rafiki yangu akatikisa kichwa akasema, hivi wewe, hivi unakoelekea unajua unatakiwa upelekwe hospitali ukapimwe akili wewe. Haupo sawa kabisa.
Mm.
Naomba nguo, naomba bafu nikaoge mimi nimalize. Kumbe walipopewa taarifa mimi nije, pikipiki zikaja zinanifuata, zinafukuzana sasa kuja kunikamata. Mimi nikaoga, rafiki yangu akapika chakula. Sasa ile amepika pale chakula, wanatenga satule. Naanza kula ya kwanza, ya pili, naona kikosi cha maaskari migambo wako pale ofisini wamejaa.
Mm.
Yaani kiasi kwamba wale watu kisiwani pale watu wananishangaa.
Ugeni uliokuja.
Ugeni umekuja kitofauti. Yule askari niliyomtoroka ananiambia, yaani dada una bahati una mimba, nilikuwa nakupiga. Nikamjibuje, kwani sasa hivi unafeli wapi kunipiga? Kamuuliza tu, kwani sasa hivi unashindwa nini kunipiga? Wewe nipige tu. Ushazoea, wewe nipige tu. Ndio nipiga kofi mara ya kwanza. Kaambia umeshazoea nipige.
Mm.
Baadaye tukawa tumefanya nini? Nikawaambiaje sasa siondoki. Mnisubiri nile nishibe, kuoga nimeshaoga. Si mnaona nilikuwa nawaambia na nguo nimebadilisha. Ila ni wasiwasi wenu tu, mimi kituoni ningekuja. Ila kwa sababu mmenifuata, subirini nimalize kula. Nikishamaliza kula nikishiba tutaondoka. Unajibu hivyo, nikamwambia sasa si paka nishibe hapa sinyanyuke. Yule askari mwingine akasikia anasema, ah, atibu hii tumepambana. Yaani dada anachoongea ni sheria, kwa hiyo mwache ale ashibe tutampeleka tu. Kweli nilipomaliza kula nikashiba, nikamaliza nikanywa maji, nikaambiaje, vai naomba kitenge. Mle siku nilienda bila kitenge, umbu mle wamo.
Mm.
Naomba kitenge, naomba na gauni lingine la kubadilisha.
Mm.
Basi mimi naenda. Yaani rafiki yangu alifikia mahali akalia. Akampigia mama, niko pale pale. Akamwambia, hivi hujui kama mwanao amechanganyikiwa? Hivi una akili timamu wewe mama wewe? Akamwambia kabisa, hivi una akili timamu? Kama huyu mtoto unamuona hafai, umemchoka, mpeleke kwa babake. Na kila siku na mwanao ugomvi ni babake, mpeleke. Hivi kati ya wewe na huyo mwanaume nani mwenye hasara na mtoto? Mwanao amechanganyikiwa, hayuko sawa, tofauti na alivyokuwa. Sijui alijibishana na nini watu, na yule mwenyekiti wakamfuata kumtukana. Sasa mama, wewe ndio uliyemharibu huyu mtoto. Na huyu mtoto wewe ulivyo maisha uliyempitisha ndio umemfunza kuwa na roho za kikatili, wewe huyo huyo. Yaani tunachotaka yule mtoto kamtoe kituoni. Yaani umhurumii na hiyo hali. Mimi nikafikishwa pale kituoni. Mkuu wa kituo akasemaje? Ah, basi kuanzia leo msiwe mnamchunga. Yeye anaingia kituoni, anatoka mwenyewe, anakaa, anafanya usafi, achaneni naye. Kama ni yeye kukimbia atakimbia, maana sasa tutachoka.
Mzako unaweza kusikia hadi mtu inakwambia umelibaka na hii hali mwe mnaangalia. Nikakaa kesho yake kapelekwa mahakamani sasa Jumatatu, maana nilitoka Jumapili nikalala Jumatatu, kapelekwa mahakamani, kesi ikaenda ikasomwa.
Mm.
Ilivyoenda kusomwa sasa, kesi ikawa ni mwendo wa tarehe tu, haisikilizwi mwendo wa nini tarehe, maana yule hakimu alikuwa na vituo vingi vya kusikiliza.
Tarehe.
Hapo hapo nikaona mama amekuja akanizamini. Alivyonizamini akaniacha hapo, mimi nikaondoka mpaka kwenye kaburi la, nikaenda mpaka pale ukweni kwetu.
Mm.
Baba mkwe hana hata shida na mimi, yaani anaona ni sawa tu kwa jinsi ni, yaani yeye baba mkwe eti kusema alichukiwa na nini.
Mm.
Nilifika pale tu akanipikia ugali akamaliza, akaniambia Mwenga pambana. Alinijibu tu hivyo baba mkwe, pambana. Nikaenda kwenye kaburi la mwanangu, nilikaa nikalia. Kuna wakati akili inakuja, nauliza unachokifanya, yaani kama vile shetani, yaani roho ya imani na shetani vinavutana. Baadaye nikatoka nikaenda kwa rafiki yangu pale kule kisiwani, kaka hiyo siku.